Ya familia wanazidi kupitia huko Pokot Magharibi. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali, ndivyo wanavyosema wahenga. Katika kaunti ya Bungoma, baadhi ya wasichana waliopata ujauzito wamekuwa wakipata mafunzo ya kiufundi huku watoto wao wakilelewa shuleni wanakosomea. Mwandishi wetu wa habari Wanji Sostin alitangamana na Esther Kageha, mwanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Chwele, mama wa mapacha aliyefukuzwa na wazazi wake baada ya kupata ujauzito.
Ndoto ya Esther Kageha, mama watoto mapacha ambaye ni mtu mzima sasa, ni mmoja wa wale wasichana ambao walikuwa wameathirika kutokana na visa vya mimba za mapema. Angalau nyota ya maisha iliwashwa tena katika kituo hiki cha kukuza ujuzi, shule ambaye amekuwa akisomea huku wanawe wakilindwa hapa.
Pia haijakuwa rahisi juu unavurutana na walimu, maybe pampers, inafaa kila siku ukuwe na pampers, uvalishe mtoto asijiendee haja, asijikojolee. Sasa unakuta kuna ile mvurutano na walimu.
Anasema kuwa baada ya kupata mimba alifurushwa na wazazi wake na maisha yakageuka kuwa shubiri.
Nilivurugana na wazazi wakanitoa kwa boma, nilikuwa naishi kwa aunt. Sasa haijakuwa hivyo rahisi, kukuja kwangu hapa haikuwa rahisi, but at least saa hii naweza sema ni rahisi juu saa hii najua kushona.
Kwa sasa amepata ujuzi, swala ambalo anasema litamwezesha kujipa ajira itakayomwezesha kuwalea wanawe.
At least saa hii naweza jikeep, naweza saidia watoto wangu. At least saa hii naweza fanya kitu juu mi naishi rentals. Saa hii naweza jilipia rent, saa hii sitegemei mtu sababu ya hii training.
Peter Simiyu ambaye ni mwenyekiti wa mradi wa Najijali ambao sasa umewalea watoto 50 waliopata mimba za mapema, anasema kuwa hatua hiyo ni ya kuwasaidia watoto kutoka familia zisizojiweza na waliotelekezwa kujikwamua maishani.
Kulingana na mpangilio wa huu mradi ni kwamba watoto wakishahitimu wamalize mtihani, tunawapatia hizo mashine, wanaenda nazo nyumbani, wanaenda kuanza kufanya biashara.
Tuliwaonyesha kutengeneza sabuni, liquid soap, na wanajua kutengeneza. So as Chwele Vocational Training Center, I'm just taking an example of Esther, na nimempea tender from next time atengeneze sabuni akituletea.
Hata hivyo, Rais wa Rotary Club Bungoma Magharibi Godfrey Wamalwa ameitaka jamii kuwajibika katika malezi ya wanao na kukomesha dhuluma dhidi ya watoto.
Don't be tempted again. People are taking that advantage. Wanasema tu msichana akipata mimba, si kuna Rotary iko pale itasaidia, itatupatia hizi vitu. Ni ukweli? Hapana, we are not after that.
Katibu mkuu katika Wizara ya Elimu kaunti ya Bungoma Nicholas Kiboi amesema kuwa atahakikisha kuwa watoto ambao wameamua kusomea kozi za kiufundi watapata msaada ili kujikimu kimaisha. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.